Yes, karibu sana kwenye exclusive interview na Headmaster, moja kati ya wachekeshaji bora sana ambao mimi nawakubali binafsi. I hope pia wewe Mtanzania ambaye unatazama hii interview muda huu, mashabiki wote ambao wanatazama interview muda huu kokote pale ambako ulipo, unamkubali sana kichwa kikuu Headmaster. Na mimi leo niko naye kwenye kijio changu tupige story nyingi sana kuhusiana na kila ambacho kinaendelea kwenye biashara yake ya comedy, lakini pia kwenye kazi zake binafsi ambazo anazifanya kila siku. Headmaster, tuko vizuri baba?
Unyama ni mchele. Wewe si unaona afya njema nini kila kitu barida kabisa.
Hivi kwa nini tukija kuwafanyia interview ma comedian lazima utacheka hata kama hutaki?
Sasa unajua sisi sio watu wa system. System yetu ni vichekesho. Kwa hiyo ukiingia kwenye system yetu lazima ujae. Kwa mfano hapo umeshajaa.
Ya kwenye mfumo.
Ushajaa kwenye mfumo. Ni kama vile tukienda serikalini wanakufungulia mafaili hivi. Kwa hiyo na sisi ukija tunaangalia kicheko gani hapa kinamfaa huyu.
Unalifungulia kurasa.
Unaona pa pa pa. Huyu kinamfaa hichi hapa. Twi.
Unagusa tu button.
Unagusa bana ni papa tu. Inakuwa noma sana.
Inakuwa noma sana. Bwana fresh, mambo yanaendaje ndugu yangu?
Mungu anabariki sana. Mungu anabariki sana na yanaenda fresh.
Tupo kwenye robo tatu ya mwaka 2025 mpaka sasa hivi Headmaster, nini ambacho umekiona kwako kwa mwaka huu 2025 na umejipangaje tunavyoenda kuumaliza mwaka?
Nimekiona kitu kikubwa sana na nimeona mabadiliko makubwa sana ya game yetu ya comedy. Na nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo hii robo tatu ya huu mwaka naweza nikasema inawakilisha miaka zaidi ya 30 nyuma ya comedy. Hii robo tatu kuanzia Januari mpaka sasa hivi tulipo hapa. Ukichukua tu hii ina uwezo wa kuimeza ile miaka 30 ya nyuma ya comedy. Ya kulingana na vinavyofanyika na nguvu inayotumika na investment na creativity kwa wakati huo, unaweza ukaona nguvu hiyo inaleta mabadiliko makubwa sana. Yeah.
Biashara ya comedy imekuwa na faida sana sasa hivi. Naona kuna ongezeko kubwa sana la comedians. Wewe umeliona hilo pia. Nini ambacho hasa kipo ndani ya hii tasnia ya comedy?
Unajua kila kwenye hela, kila sehemu ambapo kuna hela, kila mmoja huwa anaamini anaweza kufanya. Ila muda ndo huwa unaenda kutenga kwamba wewe huku sio sehemu yako na sehemu yako ni hii hapa, au wewe huku sio sehemu yako, nenda ukatafute sehemu yako. Kwa hiyo ongezeko la macomedian au la watu kuingia kwenye comedy, mimi naona ni sawa. Ni sawa kwa sababu linaonyesha kwamba kumbe hiki kitu kwenye jamii kiko positive. Kwa lakini kuhusu nani atakuwa nani kwenye comedy, sasa hiyo ndio swala la muda la kusubiria. Sababu sasa hivi ukishtoka comedian, John ma comedian anaweza kaja hata 50,000 hapa.
Ni wengi sana.
Ni wengi sana, lakini nadhani ukianza kuhesabu robo tatu ya huu mwaka macomedian waliokuwa wamerise na waliobaki kwenye game, unaweza ukaona tu muda ndo unachuja. Yaani muda ndo chujio la kitu halisi. Yeah.
Una miaka mingapi tangia umeanza hizi haso zako za comedy? Tuigeneralize sasa kwa ujumla.
Tukisemea kwa daa tu, kwa ile kwamba kwa sanaa kwamba niko Dar es Salaam naifanya 2021 mwezi wa 8 baada ya mashindano, mwezi wa 8 ndo nilikuja Dar. Kwa hiyo baada ya yale mashindano ambayo yalifanyika ndani ya miezi miwili ndo nikaianza comedy. Niseme tu kama vile nilianza 2022. Kwa miaka mitatu kwenda minne.
Miaka mitatu kwenda minne.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndio safari ya kwa Dar es Salaam tu, acha huko mikoani ambako niko kuwa. Kwa hiyo ndio safari yangu ya kutambua, kujifunza, kupambana na kubuni cha kufanya na kujifunza zaidi. Si umeelewa vizuri? Na kuangalia connection ambazo za okay, kumbe sio tu kufanya comedy, inatakiwa uwe na wadau, lakini pia okay, kumbe unatakiwa ufanye hiki na hiki, kumbe unatakiwa masoko yawe hivi, si umeelewa? Kwa hiyo katika hiyo miaka mitatu inaenda minne imekuwa ni darasa nje ya kufanya comedy, kwamba natakiwa niwaze masoko, natakiwa niwaze wadau, natakiwa nijue jinsi ya kupush, natakiwa nijue jinsi pia ya kuishi na watu wanafiki, wachawi, majambazi, matapeli, yani wote nijue jinsi ya kuishi nao.
Yeah.
Headmaster, sijakuona sana kwenye zile hekaheka za tuzo za comedy mwaka 2025 na nikajiuliza ni kwa nini hichi kichwa kikuu kinakosaje kwenye hizi tuzo? Kwa nini ilikuwa vile, labda haukutaka kujiengage na sijaona kabisa kwenye
Mimi sina urafiki na waandaa tuzo, wala sina namba zao za simu, wala hatuna bondi ya mimi na wao inaweza kufanya wakanipa tuzo au wakaniweka kwenye nomination, kwa sababu tuzo za Tanzania zilivyokaa hazijakaa katika mchujo halisi wa kupata washindani halisi, ila zimekaa katika mfumo wa kujuana na kubebana. Yaani mimi sinajuana na wewe, kwa hiyo mwanangu naona aibu wewe nisipokuweka kwenye tuzo. Sio kazi yako iongee kuingia kwenye tuzo, si umenielewa vizuri? Kwa hiyo inaniwia vigumu sana mimi kuanza eti nianze nitengeneze content niwaze pia kwenda kuwabembeza watu waniweke kwenye category. Kazi zangu mimi zinasema, sijui umenielewa vizuri? Sio lazima nibebe tuzo, lakini katika wote walioingia kwenye tuzo wapo wengi sana mimi pale nawafunika vibaya sana, nawafunika vibaya sana, sijui umenielewa?
haya
Ambapo wangesema tu niingie kwenye category, yaani huwezi, yaani wengi sana na wazidi pale, sijui umenielewa vizuri?
hii kabisa.
Kwa mfano angalia watu creativity yao iko too low, kila siku mtu amestick na kakitu kamoja, lakini mimi ukija kwangu nina package za comedy, utakuta tunacheza kama mzee wa ovyo, kitu ambacho ni vijana wachache sana wenye uwezo Tanzania hii. Utamchukua Joti, utanikuta na mimi, alafu na Bibi Chala anachezaga uzee pia, sawa. Unakuja mimi kwenye engo ya comedy ya mpira nipo, utanikuta kwenye uchambuzi wa mchongo, sawa, creativity ambayo Tanzania hayupo ambaye ameshafanya kama sisi, sawa. Lakini pia ukitoka kwenye uchambuzi wa mchongo kwenye mpira hapo hapo kuna ile mieyusho ya kuvaa uongozi, kuvaa wachezaji, utatukuta tu mle mimi na Gansley, sawa. Tanzania hii hayupo sana sana, sijajua wanataka content ya aina gani ambao wao wanaweza wakaiweka kwenye tuzo.
Na mnafanya vizuri sana.
Ukinitoa hapo pia unaweza ukaangalia nacheza content za lafuzi naziweza, sawa, content ambazo zimefanya vizuri Tanzania hapa, sawa. Haya, content nimefanya pia content ambazo situmii lafuzi, sivai uzee, niko kwenye uhalisia wa kawaida na zikahiti, sawa. Nimefanya content ambayo ndani ya mwezi mmoja imetazamwa na watu milioni 10. Comedian gani Tanzania?
Mchezo.
Juzi nimeachia content ndani ya masaa 10 imetazamwa na watu milioni 1.
Noma hiyo.
Sawa. Ambapo ukiangalia kwa makomedian wa Tanzania au ma content creator, tumwangalie kwa mfano Kledios ni content creator. Akipiga views 500,000 ndani ya masaa 4 au 5, lazima utamuona na publish pale. Lakini hajawahi kufika masaa 10 akaachia content ikafika milioni 1. Lakini mimi within a one day nimeingiza views milioni 2 kwenye content milioni 2.
Yaani kama trending huko namba 1.
Yes, hakuna comedian Tanzania. Nimepiga content ndani ya miezi mpaka sasa hivi ina milioni 13. Afu ni tangazo limeenda worldwide. Kila siku naliona linashare kila sehemu. Sasa kama na uwezo wa kuwa natengeneza content zenye comment mpaka zinafika comment 20,000, comment 10,000, comment sijui 5,000, likes laki ngapi, hizo likes, share sijui laki ngapi, huwezi kuninominate. Mbaya zaidi situkani, content zangu zinaelimisha jamii. Sawa. Kwa hiyo mimi kupitia hivyo tu nikaangalia na wale unaoingiza kwenye nomination, mimi naona ni urafiki. Yeah.
Kubebana sana.
Hakuna creativity, yani creativity hamna. Wenye creativity hawapewi nafasi. Kila siku mimi namtoleaga mfano nani yule Zero Brain. Sawa. Mtu anaweza kupostiwa mpaka na Cristiano Ronaldo, anaondoka hapa Tanzania anaenda kubeba tuzo South Africa. Sawa. Tanzania ndo tunashindwa kumnomini.
Na kweli Zero Brainer sijamuona kabisa kwenye zile tuzo.
Sasa ndio maana nakwambia Zero Brain hana urafiki nao waandaa tuzo kama ambavyo mimi sina. Ila angekuwa na urafiki nao au wanakunywa nao juice sehemu moja, ungemuona kwenye tuzo.
Sawa, nini ambacho unadhani kifanyike Headmaster tunapoelekea kwenye uandaaji wa tuzo za msimu ujao 2026 nazungumzia? Maono yako ni yapi?
Mimi mawazo yangu makubwa kwa waandaa tuzo, kwanza kipindi wanaandaa mchakato wa tuzo, Wasiseme hivi fulani ana deserve, sio, umeelewa? Ila kwanza wajue wanamtaka comedian wa muda gani. Kama mziki watatuambia labda wa mwaka jana, sawa, wa mwaka jana ndo tunamtaka, si ndio hivyo? Lakini pia tuna kazi nyingi, inawezekana wakaamua kusubmit aina ya kazi, lakini pia unaweza ukamwangalia comedian creativity yake, wao wenyewe wakae na cabinet waangalie creativity.
Chambue haswa.
Sawa, huyu anafanya vizuri, lakini ana uwezo wa kuchange kwenye game, unaelewa? Au yeye ni style moja tu, yani style moja tu hiyo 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 hiyo, hamna creativity hapo, si umeelewa? Haipo. Lakini kama wakikaa sasa okay, tunataka content, yani comedian wenye creativity, unarudi unaanza kuangalia, si mtandao iko wazi, unaangalia macomedian, list ya macomedian lazima uwe nayo, unaandaa tuzo utakuwa nayo, sawa. Okay, huyu anacheza ubunifu wake huko hivi, okay. Haya, tunataka comedian wa namna hii, tunataka hivyo, ila wasijikite kwenye hivi, mwanangu tukimweka fulani itakuwa fresh. Hiyo ndo mbaya, hiyo ndo mbaya.
Mbaya kabisa.
Yaani mimi wakipeleka tuzo kwa mfumo huo, mimi naombea kampuni zao za tuzo hizo zife kweli, zife, zife, yaani ziteketee, zichomwe moto, kwa sababu badala ya kukuza game wanaua game, wanadidimiza.
Ziteketee kabisa. Wanadidimiza.
Haya ndo tuliona hadi kwenye Miss Tanzania, yalikuwaga yanatokea hivi hivi, watu kama mpaka leo Miss Tanzania ola
Waache kupotosha wale wachekeshaji. Wakae kwenye uhalisia wa comedy.
wakae kwenye uhalisia, sio naelewa vizuri, wakae kwenye uhalisia.
Kuelewa
Huwezi kutuambia watu wapigiwe kula, hatuoni zinapigiwa wapi, afu fulani ndo mshindi wa kwenye kula, how?
inakuwaje?
Si fulani amenominatiwa, how? Vigezo, tupe vigezo. Yani ni kama vile tuseme sijui nini, tuwe mfano labda mtu anataka kugombea urais, katiba ya nchi inasema labda uwe na miaka kadhaa, si ndio hivyo? Imeweka hicho kipengele tu kimoja, imeamrisha ikitambua kwamba umri huu ni sahihi kuwaongoza watu katika taifa. Kwa hiyo hata kwenye sisi kwenye tuzo zetu wangekuwa wanaweka tu kwamba vigezo viwe hivi, afu waache watu washiriki, sio wewe wachague. Afu wewe ukishaingia kwa amekizi vigezo ndio unaanza kutoa mmoja mmoja. Hata ikija kuja lawama unaweza ukasimama kwamba hajakizi kigezo hiki ndio maana alitoka. Yeah.
Safi. Headmaster, nipe list ya wasanii wako watatu ambao kwako ni bora kwa sasa hivi. Yaani tangia tumeanza huu mwaka 2025 tunavyoelekea kumaliza, top 3 yako ni ipi? Tukuache wewe pembeni. Tuondoke na top 3 yako sasa.
Yaani aje pembeni.
Headmaster yupo pale pale. Mimi nataka watatu nje ya headmaster.
Watatu wanaofanya vizuri. Ila mimi namba moja siku zote.
Uko pale.
Niko pale. Nikutajie watatu sasa.
Watatu wa ziada.
Watatu kuna Gansley. Ana create sana. Na hao makomedian wanaoitwa wakubwa wanamuiga sana. Si umenielewa vizuri?
Genius sana.
Genius sana. Mimi nimefanya naye kazi sana muda. Kuna Leonardo. Sawa, anafanya vizuri sana. Si unaelewa vizuri?
Sahihi kabisa.
Alafu kuna Nanga. Si unaelewa vizuri?
Wanaita tenki.
Tenki anafanya vizuri sana. Naomba nimtaje wa mwisho. Kuna Ndaro pia. Kwa lakini orodha ni kubwa, kuna Steve Mweusi. Kwa unaweza ukaona
Unaomba kulipa na bonus.
yani Leonardo, Ndaro, Steve Mweusi, Gansley, mimi tunafanya kazi nzuri sana ya comedy. Nzuri sana. Umeelewa? Yaani unaweza ukaangalia creativity, yani fumba fumbua, angalia tu wewe mwenyewe niliyokutajia.
Uko sahihi kabisa. Hao wanaita VVVIP ndio hao watu.
Yaani mimi sina zile kwamba kwa kuwa mimi ni comedian eti siwezi kuwataja wanaofanya vizuri. Uongo mzee. Mimi nasema natoleaga mfano Leonardo ametuonyesha kwenye comedy nitakiwa tu invest. Na anza kukupa huo mfano sasa. Lakini mimi nimeonyesha ukimtoa mzee Joti tunatakiwa kuna wakati tucheze character tofauti mpaka za wazee. Umemwona na Leonardo sasa hivi anafanya, anaweza kaji. Sawa? Lakini kwenye soka pia mimi na Ganse tumeonyesha tunaweza tukaja huku, wamekuja. Ndaro huyu hapa amekuja, amehama sasa hivi ya mali. Unaelewa vizuri? Umeona? Steve Mweusi anazidi kutuonyesha kwamba ana uwezo wa kucheza ukichaa siku zote na akabadilika pia, na YouTube bado anaendelea kusimama. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo hivyo.
Safi. Neno la mwisho kwa mashabiki wako Headmaster, watu ambao wanafuatilia content zako, wanapenda kila ambacho unakifanya.
Waendelee kunisupport, wakikutana na mimi popote wanipe hela. Sina hela. Mkikutana na mimi popote mnipe hela. Jero napokea, na mimi popote mkinikuta, yani mkikutana na mimi mnipe hela.
Vibunda.
Na nyie, yani wao nyie mkikutana na mimi mnipe hela.
Unawapa
Ila mimi nikikutana na nyie niwape na nyie hela. Yani tusapotiane.
Sasa hapo mtakutana vipi?
Kikubwa tumekutana, aliyewahi kumuona mwenzie ndo amekutana naye.
Bwana fresh sana mzee wangu, anaitwa Headmaster. Asante sana Billion ambao umetungalisha hapa, na hii ni Africa Now. Asante kwa muda wako.